Hali yako mwanafamilia wa Together Online, kama ilivyokuwa kawaida, kazi yangu kubwa ni kuletea stori zote ambazo zinatokea katika mtandao wa Instagram, na stori ambayo nimekuletea siku ya leo ni stori ya mwanadada KAJALA Frida Masanja. Mwanadada huyu ameweza kuonekana hatoki kooni au hatoki midomoni mwa watu, na kati ya watu ambao wamekuwa siku zote wakimsema, siku zote wamekuwa wakimwongelea ni msanii MWIJAKU. MWIJAKU bwana, hivi karibuni ameweza kuonekana ustawi wa jamii akiweza kuripoti, na sakata ambalo ameenda kuripoti ni unyanyasaji wa kijinsia ambao unatokana na mama pamoja na mtoto. Hapa namaanisha KAJALA Frida Masanja pamoja na PAULA KAJALA, akidai kuwa wanatumiwa kwenye mahusiano wote wawili pamoja na msanii maarufu sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania, na maanisha Harmonize, yani Konde Boy. Lakini kutokana na yote imekuwa ikionekana au ikionyeshwa KAJALA pamoja na familia yake wote kwa pamoja hawajali kukaliwa kooni au kukaliwa midomoni mwa watu. Na kudhihirisha hili, siku ya jana KAJALA Frida Masanja ameweza kuposti posti akiwa gym, amevalia tight fulani hivi pamoja na koti pamoja na crop top, lakini pia amepiga raba pamoja na soksi. Lakini kwenye posti hiyo ameweza kuambatanisha na caption akisema kuwa maturity is when your happiness doesn't depend on other people. Hapa akiwa anamaanisha utu uzima ni pale ambapo furaha yako haitegemei watu wengine. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kuposti kwenye Insta story yake akisema when someone shows you their true colors, don't try to repaint them. Hapa akimaanisha mtu akionyesha rangi yake halisi usijaribu kumuonea huruma. Lakini pia ameweza kuposti kikatuni fulani cha kipepe kinatumika sana kwenye ukurasa wa Twitter na akiweza kusema kuwa ukiweza kuvumilia uchungu wa kivanti wa mapenzi hauwezi kukuzingua kabisa, na emoji ya kucheka. Na baada ya kutumia kikatuni hiko aliweza kumtagi Kate Masanja. Huyu Kate Masanja ni dada wa KAJALA Frida Masanja. Lakini kutokana na posti hii ambayo KAJALA aliweza kuiposti, waja hawakuweza kukaa kimya, waja wa Instagram kama ilivyokuwa kawaida hawakuweza kutaka kuiachia kabisa hii comment iweze kutoka hivi hivi. Watu wengi waliweza kucomment na comment ziliweza kuwa pande zote mbili. Wengine waliweza kumsifia, wengine waliweza kumponda, na wengine waliweza kuonyesha kumpenda sana KAJALA Frida Masanja. Nikianza na comment ya kwanza kabisa ni comment kutoka kwa mpenzi wake au mwenza wake Harmonize Konde Boy, alimweza kumwambia send me your location, akiweza kumshukuru na kuweza kutoa ki emoji cha love. Lakini pia Haji Manara aliweza kutoa comment hii my sister, akiweza kuweka na kikomenti cha love, na KAJALA Masanja aliweza kureply comment hiyo na kusema my kaka, akiweza kuweka na emoji ya kopa. Lakini pia mtu mwingine aliweza kucomment muda wa chapati huu, na KAJALA alisema da, na kuweka emoji ya kucheka kufurahishwa na ile comment. Lakini hao ni baadhi tu ya watu ambao wanafahamiana na KAJALA walioweza kutoa hizo comment. Lakini pia watu wengine au waja wa Instagram hawakuweza kukubali watoke hivi hivi. Wengi sana waliweza kutoa comment mbalimbali. Nikianza na comment ya mtu ya mdau huyu wa Instagram, alisema kuwa kwa sababu unalishwa vya bure. Lakini pia mtu mwingine akasema msukuma unatuwakilisha vizuri sana, akiambatanisha na emoji ya love. Na mtu mwingine, mdau mwingine aliweza kusema mama yetu much love KAJALA, endelea kumtunza tembo ili aweze kusumbua African. Na mwingine akasema maturity kama maturity. Mdau mwingine akasema hivi nyie si mmetoa album, mbona kinyonge sana? Mwingine akasema fact. Na mdau mwingine akasema sawa, wasikuzingue mai, sijui meneja kimepanda kikashuka, wapotezee kian, akaweka na kilavu fulani hivi. Na mdau mwingine akasema penda wewe sana lovely lady. Mwingine akasema my boss. Mwingine akasema roho ya kaka. Mwingine akasema mke wa msanii mkubwa East Africa na kipenzi cha Watanzania Konde Boy mjeshi, akaweka na emoji ya fire. Mwingine akasema period, Akaweka na comment ya kilavulavu. Mwingine akasema kuwa KAJALA ni mmoja tu. Mwingine akasema utamu wa konde mpunguzie basi. Mwingine akasema lishachoka. Akaweza kutumia na neno baya kidogo. Kama nilivyosema, comment zipo za pande mbili. Kuna ambao wanaonyesha kuvutiwa na kumpenda KAJALA, lakini pia kumsapoti yale ambayo anayofanya, na wale waja ambao kooni hawamtoki Kajala Frida Masanja kama nilivyokuambia awali. Mwingine akasema kwamba contract mama, akaweka na emoji fulani via huzuni. Wengine wameweza kucomment love love, wengine wameweza kuonyesha fire, kuonyesha kwamba wanamsupport KAJALA Frida Masanja. Mwingine akasema nani nimpe nani kama KAJALA Frida Masanja. Mwingine akasema kama upo free muda huu njoo DM tuchati hapa, akiwa anamaanisha anamwomba KAJALA waende kuchati. Mwingine akasema mama mjengo. Wengine waliweza kucomment comment mbalimbali za love love. Aha, kama nilivyosema awali, wengine wakiweza kumpongeza KAJALA Frida Masanja na wengine waliweza kuonyesha kumsupport kwa kile alichokifanya au kile anachozidi kuonyesha Watanzania kwamba haijalishi ni namna gani amewakaa kooni, haijalishi ni namna gani wanamsema, lakini yeye bado yuko na furaha na bado anaendelea na shughuli zake za kila siku. Kama hivyo yuko gym anaendelea kufanya mazoezi yake, yupo yeye na mwenza wake Harmonize, hapa anamaanisha Konde Boy, wakiwa wanazidi kufanya mambo yao. Bwana, ukiwa superstar ni lazima ukubaliane na mambo yote, na KAJALA anaonyesha kwa namna moja au nyingine amekubaliana na mambo yote ya waja wa Instagram, hapa anamaanisha mtandao wa Instagram. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe our YouTube channel ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata notification inapokuijia kwenye channel yako. Nikutakie siku njema na nikutakie ufuatiliaji mwema wa Together Online. Kwa heri na asante.